Hapo na pia Simba wameonyesha quality kubwa. Unafikiri Young Africans atatoboa?
Mimi nafikiri tungejadili vizuri zaidi katika mashindano ya African Football League. Ni mashindano makubwa, bado mashindano wanacheza, lakini leo tukija kujadili timu nyingine tutakuwa tuzitendei haki. Kikubwa tuzungumzie mchezo wa Simba uliomalizika na mchezo wa Simba unaokuja Misri. Kuzungumzia namna ambavyo Yanga, hilo jambo ambalo kwangu litakuwa liko nje ya uwezo.
Kisugu, kwa dakika hizi ambazo umezitazama hapa leo hii, umeridhika na kiwango ambacho timu yako imekionyesha na matokeo ambayo umeyapata?
100%, 100% nimeridhishwa mimi kama Kisugu. Na ndio maana nachukua muda mwingi wa kuwapongeza wachezaji wetu wametoa jasho na damu. Na ndio maana nikasema waandishi, kuna vitu vingine lazima mtusaidie. Tumecheza na timu bora, tumecheza na timu ambayo ina quality nzuri katika wachezaji. Leo hii kama utamuuliza, nafikiri mtakwenda kumuuliza mwalimu wa Al Ahly, sio? Atakwambia Simba the big team. Atakwambia Simba katika mtazamo wa nje na mtazamo kwenye pichi ni vitu viwili tofauti. Simba tunacheza kimbinu sana chini ya mwalimu Robertinho. Ndio Simba hapa ukiangalia kwa miaka 10 kwangu mimi hii Simba ni bora zaidi. Kwa sababu unaona quality ya wachezaji, unaona namna ambavyo spirit, unaona timu ambavyo inavyocheza kimbinu, na ndio maana leo kila mmoja anashangaa kwa nini mwalimu wa kwanza na steka first half. Mpira una mipango yake.
Unataka kuniambia Kisugu, hii Simba ni bora kuliko ile Simba ambayo ilimfunga Ahly goli 1-0 hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwangu mimi ilikuwa bora. Kwangu hii mimi ni bora.
Kivipi? Kivipi hasa?
Na ndio ambayo iko hivi sasa. Uwezo kuona bora kitu ambacho kilichopita miaka 10 kuliko ni kuangalia kitu bora ambacho ulichokuwa nacho. Kwa hiyo kwa hivi sasa kilichokuwepo ni bora zaidi. Na ndio maana ukitaka kujua kikosi bora zaidi, na ndio maana kinashiriki katika mashindano ya Africa Super League.
Lakini hicho kinakuwa kama vile kivuli, watu wanaweza kuhisi kama kivuli cha kwenda kujifichia, kwa sababu kabla ya mchezo Kisugu, wewe mwenyewe pia ulikuwa nambari 1 ukisema kwamba ni lazima umkalishe Ahly kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa matokeo haya pengine yanaweza kuwa labda mlima kwenu, na hichi unachokisema inaweza kuwa ni kivuli cha kujifichia kusema kwamba ndio maana mnacheza mashindano makubwa, lakini haubezi kwenye performance ambayo umeonyesha kwenye uwanja.
Haijawahi kutokea na wala haitatokea shabiki anatoka nyumbani anasema mimi leo nakwenda kufungwa. Na kwenye football kuna vitu viwili katika maisha ya kawaida tu ya mwanadamu. Kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada inakuwa ya mwanadamu ambaye anafanya kila ambacho kinaweza kufanyaje kufanyika. Kudra inakuwa jambo la Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunaamini katika msemo mmoja anasema kun fayakun.
Kwa hiyo kudra ndo haijatokea, lakini jitihada imeonyesha.
Nimesema jitihada wachezaji wameonyesha, watu wamepambana, lakini kudra anasemaje inakwenda kuamua. Na ndio maana nikasema sisi Waislamu tunasema kun fayakun.
Unaiona Tobla kuendelea mbele kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika?
100%, 100%. Naamini timu yangu bado mapambano yapo. Dakika 90 zitakwenda kuamua Misri. Ninachokiamini mimi kama Kisugu, huwa nje ya nchi tunacheza vizuri kuliko ni ndani ya nchi.
Nje ya nchi
Mwaka jana tumecheza na klabu ya pili kwa ubora katika barani Afrika, Wydad Casablanca. Baadhi yenu waandishi wa habari wengine mlisema nazo clip Simba anakwenda kufungwa goli 8. Nini kilitokea?
pata sare.
Niwaambie wana Simba, tunakwenda Misri, tunakwenda kupambana na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Lakini haya maneno yako ya kishujaa pengine huwa unakuja kujifichia kwenye kivuli cha kusema ni mashindano makubwa, Ahly ni timu kubwa. Wisi kama vile unakuwa kusema kwamba mnakwenda kupanda ushindi, mnaikosea heshima Ahly kwa kile ulichokisema hapo awali kwamba ni timu kubwa barani Afrika.
Kwani wewe mwandishi uamini kwamba Simba timu kubwa barani Afrika? Wewe mwandishi uamini kwamba Simba ni timu kubwa barani Afrika? Unaamini?
Yeah.
Sasa unaulizaje katika swali ambalo
Kwa sababu ngoja nimekuuliza hivi, unaposema kwamba 100% unakwenda kushinda Ahly kwenye dimba la Ahly pale, alafu wewe mwenyewe baadaye unakuja kusema kwamba Ahly ni timu kubwa zaidi, yani kama vile tayari usha guarantee kwamba Ahly sasa yuko wiki kwenu. Kusema 100% ni kama umeishua 100%.
sisi tunakwenda kupambana?
Mapambano.
Maana jeshi wako vizuri, wako sawa sawa. Ndani wanaingia wanamume 11 kwa 11 22. Naamini wanajeshi wa kupambana sehemu yote Simba tunao. Na ndio maana nikasema mwaka jana wakati tunakwenda kucheza Mohamed wa tano pale. Si ndio? Kiwanja cha mpira kile. Lakini kilibaki kiligeuka msikiti au ligeuka kanisani, watu walikuwa wanaomba. This is football. Ninaamini kila mchezaji wa Simba anajua kwamba tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ambayo inakwenda kufanya maamuzi. Aima tukifanya vizuri tunakwenda, tukifanya vibaya tunafanyaje? Jinsi ambavyo ninavyojua akina Shomari Kapombe, ninavyojua akina Muzamiru Yassin, akina Fabius Mwamba Ngoma, akina Clatous Chota Chama, tunakwenda Misri, tunakwenda kupambana. Wana Simba tunaobaki, tubaki kwenye dua na sala. Naamini kwa uwezo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi tutakwenda kufanya vizuri.
Vipi wanao
Huwezi ukacheza dakika 90 bila kukosea katika mpira. Unapocheza na timu kubwa, maana yake unapokuja kukosea lazima atakuadhibu. Lakini leo ukisema kwa nini Simba ameshindwa kupata clean sheet, jiulize kwa nini timu namba 1 katika bara la Afrika Al Ahly wameshindwa kupata clean sheet. Si ndio? Maana yake ukisema mabeki wa Simba wamefanya mistake wakaruhusu goli 2, pia kubali na Al Ahly wamefanya mistake goli 2. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo this is football.
Okay, na pia ukiangalia pale katikati tumeona substitution ambazo zilikuwa zinafanyika. Substitution tumeona alitoka Mzamiru akaingia Kanuti. Kwako wewe katikati, though tumeona baadhi ya wachezaji ambao wametoka pale katikati, unafikiri kipindi cha kwanza ni kitu gani Simba alikuwa anakimisa sana katikati?
Kwanza lazima ukubali aliyokwenda kufanya mabadiliko ya Simba ni mwalimu Robertinho. Mwalimu Robertinho nani alivyofanya substitution zake ndio tumekwenda kupata goli mbili. Maana yake kwamba tumesawazisha, tukaja tukaongeza, kwa bahati mbaya wakaja kufanyaje? Wakachomoa. Kwa hiyo ukizungumza kwa nini ametoa kwa fulani amemuingiza, mimi naamini kwamba kwenye plani zake mwalimu alikwenda kufanyaje? Kufanikiwa. Kwa sababu first half timu inakwenda kupumzika tayari tumefungwa goli moja, si ndio? Second half mwalimu anakuja anafanya substitution, timu inakwenda kufanyaje? Inasawazisha. Kwa hiyo mabadiliko yake yote alikuwa amefanya vizuri na ndio maana mashabiki wa Simba tumeendelea kumsupport.
Na ukiangalia kwenye namba 9 alianza Kibu Denis, though unafikiri approaching ya mwalimu ilikuwa ipo wapi? Kulikuwa na mastrika wapo nje kama Bareke, alikuwepo Fili, lakini akamwanzisha Kibu Denis. Kwa kweli approaching ya mwalimu unafikiri alikuwa anahitaji kitu gani?
Mimi kwanza mwalimu namsifia sana, ni mwalimu mzuri, mwalimu mwenye mtizamo. Yeye ndio anakaa na wachezaji mazoezini muda wote. Anajua nani yuko fit, nani aanze. Alafu waandishi, lazima kuna vitu vingine mtusaidie. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa game approach. Mwalimu ndio anajua. Mwalimu anawajua Al Ahly wakoje, Al Ahly ni wakabili vipi. Na ndio maana katika football kuna mtu anaitwa analysis, watu wanakaa wanajaribu kuangalia timu pinzani, si ndio? Kwa hiyo mwalimu kama ameanza bila steka ilikuwa mipango yake, si ndio? Na ndio maana ukiangalia first half Simba tumefanya mistake, tumefunga goli moja, sio? Second half tumekuja tumefanya, tumesawazisha. This is football. Tufike mahala tuheshimu taaluma. Shida baadhi ya Watanzania hawaheshimu taaluma. Nimewahi kusema leo mwendesha bodaboda anakuwa anajua mpira kuliko nani? Mwalimu. This is football. Tufike mahala tutoe heshima kwa walimu hawa, kwa sababu mpira ni taaluma. Sio vizuri? Leo haiwezekani kila mtu katika mpira atoe makosa na anajua. Kazi ya mashabiki ni kuja kushangilia, sio? Endapo timu inafanya nini vizuri, sio? Kama imefanya vibaya unaondoka nyumbani, ndio mpira ulivyo. Lakini leo ukiuliza sababu situation za mwalimu, mimi kwangu alifanya vizuri na ndio maana timu imepata haya matokeo.
Na pia game ambayo inakuja mtarudiana nao, though huku me draw 2-2, unafikiri mwalimu kitu gani ambacho akikiboresha kwenye kikosi chake baadaye mpate ushindi na kufuzu kwenye hatua hii?
No, no comment. No comment.
Kwa wewe leo kwenye klabu ya Simba ni mchezaji gani kwa wewe ambao unampa asilimia zote 100?
Wachezaji wote wamecheza vizuri wa Simba. Hakuna ambaye mchezaji alicheza chini ya kiwango. Kwangu mimi timu mzima imecheza vizuri. Na nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji wa klabu Simba. Wametoa jasho na damu. Leo waandishi, kama nilivyosema awali, tumecheza na klabu bora kwenye bara la Afrika. Tumecheza na timu ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa. Endapo kama kuchukua nafasi ya kuwapongeza wachezaji wa Simba utakuwa mchoyo wa fadhila. Mimi naamini wachezaji wamepambana mwanzo mwisho.
Na pia tumeona Young Africans pia wamepangwa na Al Ahly kwenye makundi ya klabu bingwa Afrika. Unafikiri kwa quality ambayo wameonyesha Al Ahly